Wanafunzi wa chuo kikuu cha Kibabii wanaoishi katika maeneo haya na viunga vyake kwa miaka mingi sasa wamekuwa wakilalamikia matatizo mbalimbali, huku usalama na hali duni za barabara ikiwa tu ni baadhi ya changamoto wanazokumbana nazo. Wanafunzi hawa wanalalama kuwa hali ya usalama imekuwa ikidorora siku baada ya siku, haswa katika nyakati za usiku, hali hii ikiwa inachangiwa na kukosekana kwa taa za kutosha za barabarani. Isitoshe, visa vya wizi vimekuwa vikiongezeka haswa kwa wanafunzi wanaoishi nje ya chuo hicho, huku rununu, vipakatalishi na vyombo vya nyumba vikiwa tu ni baadhi ya bidhaa lengwa, kama anavyoelezea Lucy Musenya ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo hiki.
Around the institution tuna face so many challenges when it comes to security. Like kuna so many security cases, like when it comes to plot, kuna wizi whereby huwezi enda, for example unasema unaenda bafu urudi, maybe umeacha nyumba yako ikiwa wazi, ukirudi maybe ulikuwa umeacha your electronic gadgets like phone ama laptop, vitu zingine kama gesi, vyombo, utensils unakuta zimeibiwa. Another thing ni uchache wa security lights. Like kuna those dark sites ama mahali plots ziko in dark places whereby comrade hawezi tembea usiku, ama this ina encourage wizi mwingi because kukiwa kuna giza itakuwa ni rahisi kwa mtu ama kuibiwa.
Wanafunzi katika chuo kikuu cha Kibabii wamekuwa wakilalamikia wembamba wa barabara hii, huku wakisema ya kwamba visa vya ajali vimekuwa vikiripotiwa mara kwa mara, huku wakiitaka serikali ya kaunti ya Bungoma kuwajibika. Wanafunzi hao wanaiomba usimamizi wa chuo hiki kushirikiana pamoja na serikali ya kaunti ya Bungoma kwa upanuzi wa barabara hii, kwani magari ya kusafirisha shehena za mizigo yanayoendeshwa kwa kasi yanapelekea kuongezeka kwa ajali katika barabara hii. Visa kadhaa vya ajali vinavyohusisha magari haya ya shehena ya mizigo na wanafunzi wa chuo hiki vimekuwa vikishuhudiwa, huku kisa cha hivi punde kikipelekea kushuhudiwa kwa machafuko makubwa ambapo wanafunzi waliokuwa wakiandamana walifunga barabara kwa kuchoma magurudumu.
Hii road iko na challenges, and one of the biggest challenges that this highway is being used by trucks, and these trucks, while they overtaking, they can cause accidents. Basing on knowledge and understanding that this semester kuna ajali ilitokea hapo ambapo mwanafunzi wa Kibabii University aliweza kuinvolve kwa ajali na akaweza kuaga dunia. What I can urge the government of Bungoma is just to cooperate with the administration of the school and try to check how this road can be improved.
Isitoshe, uhaba wa kiwango stahiki cha fedha za matumizi imekuwa changamoto kwa asilimia zaidi ya 60 ya wanafunzi katika chuo hiki. Hali hii imepelekea wanafunzi wengi kuwa na wakati mgumu, kwani wanalazimika kujihusisha na shughuli mbalimbali za kibiashara angalau wapate njia ya kujikimu kimaisha, hali na ambayo inawapelekea kuwa na wakati mgumu wa kusawazisha biashara na elimu. Anastasia Awino anaongeza kuwa kucheleweshwa kwa mikopo ya HELB kunachangia kudorora kwa hali hii, huku akiitaka idara inayosimamia kutolewa kwa mikopo hiyo kushughulikia vilio vya wanafunzi wa chuo kikuu. Joshua Maundu pia analalama kuwa kukosekana kwa fedha kunawafanya baadhi ya wanafunzi kukumbwa na msongo wa mawazo, hali na ambayo ni hatari, kwani inaweza kuchangia wao kufikiria kujitoa mhanga.
Kucheleweshwa kwa HELB kumetufanya tunakosa pesa ya matumizi ya hapa na pale, so tunajikuta tumejiingiza katika shughuli mbalimbali ili tuweze kujisimamia tukingoja HELB ikuje. Na ombi langu lilikuwa kwamba maafisa wa HELB waishughulikie iwe ikikuja kwa muda unaofaa, tusiwe tukiinama sana.
Wakati mwingine tunakosa do, unainama sana bana, hadi unafikiria kujitia kitanzi. Juu unashangaa next day utakula nini, na next day after that day utakula nini. So it is very stressful living in campus without finance.
Hata wanafunzi wakiendelea kukumbana na masaibu haya katika safari yao ya masomo katika chuo kikuu cha Kibabii, wana imani ya kwamba mwishoni kila kitu kitakuwa sawa, chambilecho mwisho wa dhiki faraja. Nikiripotia runinga ya Bright kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Felix Salasya.